Tafakari hayo, Naftali Kinuthia aliyeshtakiwa kwa kosa la kumuua aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Moi Ivy Wangechi amehukumiwa kifungo cha miaka 40 gerezani baada ya kupatikana na hatia ya mauaji hayo. Kinuthia alitenda kitendo hicho cha mauaji ya kinyama mwaka 2019 akidai kwamba Ivy alimkataa licha ya kuwa alikuwa ametumia hela nyingi kwake. Clement Masombo ana taarifa hiyo.
Mshukiwa wa mauaji Naftali Kinuthia amehukumiwa kifungo cha miaka 40 gerezani kwa kosa la kumuua mpenziwe Ivy Wangechi. Ivy aliuawa mwaka 2019 karibu na hospitali ya rufaa ya Moi jijini Eldoret. Hukumu ya Naftali imetolewa na Mahakama Kuu ya mjini Eldoret na kutia kikomo kesi hiyo iliyojikokota kwa miaka 4. Akitoa hukumu hiyo, Jaji Stephen Githinji amesema kuwa amesikiza ombi na malalamiko ya mshukiwa, ila hukumu hiyo inaenda sambamba na unyama aliofanya wakati wa kutekeleza mauaji hayo.
The sentence must reflect the seriousness of the offense and also works as a deterrent. In so considering, I do sentence the accused herein to serve a custodial sentence of 40 years.
Kinuthia kupitia wakili wake alisema kuwa anajutia kitendo hicho na kwamba amerekebika tangu alipofanya kitendo hicho miaka 4 iliyopita. Naftali Kinuthia wa umri wa miaka 33 alikamatwa baada ya kumvamia mpenzi wake marehemu Ivy na kumkata kwa kutumia shoka nje ya chuo kikuu cha Moi alikosomea Ivy. Wakati wa kusikiza kesi hiyo, Kinuthia alieleza mahakama kuwa alighadhabishwa na hatua ya Ivy ya kumkataa licha ya kuwa alikuwa ametumia hela yake nyingi kwake. Alisema kuwa alihesabu hasara ya shilingi 100,000 alizotumia kwa msichana aliyedhani kuwa ni mpenzi wake. Wikendi hiyo, Naftali anadai kuwa alikuwa ametumia Ivy shilingi 7,000 za kuandaa sherehe ya siku ya kuzaliwa, ila Naftali hakupata mwaliko. Clement Masombo, KTN News.
Rais William Ruto amesema kuwa hatatishwa na lolote.